Wa ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi wengine wa dunia ambao watahudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili siku ya Jumatatu. Ibada maalum iliandaliwa leo kwenye kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi kumsherehekea malkia huyo. Amesifiwa kwa kuwa mtetezi wa imani na ishara ya umoja. Malkia Elizabeth wa Pili ameandikisha historia kwa kutawala kwa muda mrefu zaidi baada ya kushikilia kiti hicho cha ufalme kwa miaka 70, jambo ambalo halikutimizwa na yeyote kati ya watangulizi wake. Mwanahabari wetu Nancy Okware anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Ni katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi. Ibada maalum ya kumwenzi marehemu Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza kabla ya mazishi kufanyika siku ya Jumatatu inaendelea. Malkia huyo akisifiwa na kanisa kuwa mtumishi na pia shina la imani ya Kikristo.
Throughout her long life, Christ's example and teachings became the foundation of her life.
She was a steadfast guardian of liberty, a symbol of unity, and a champion of justice in all the lands of her dominion.
In death, may Her Majesty's legacy inspire the nations of the world to live together in righteousness and in peace. In Jesus' name.
Uhusiano wake wa muda mrefu na nchi ya Kenya ukitajwa kuwa thabiti mnamo kipindi chote cha miaka 70 ya utawala wake.
And the image that always remains with me is that of her standing on a bridge with the late Prince Philip in Kenya's Aberdares, and it will be forever etched into the relationships of our two countries and of the royal family. You also heard this afternoon about Her Majesty's visits to Kenya, including her visit to this cathedral. And in turn, President Moi and President Uhuru Kenyatta have visited Buckingham Palace and met the royal family.
Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi wengine wa dunia ambao watahudhuria mazishi yake siku ya Jumatatu. Kiongozi wa taifa aliondoka humu nchini siku ya Jumapili baada ya siku za kuhifadhiwa kwenye majengo ya bunge. Mwili wa marehemu Malkia Elizabeth wa Pili utaanza safari yake ya mwisho Jumatatu asubuhi kama sehemu ya ratiba ya mazishi ya kitaifa, kwanza hadi ukumbi wa Westminster Abbey kwa ibada ya kidini mbele ya umati wa maelfu ya watu, na baadaye hadi kasri la Windsor kwa ibada nyingine ya utakazo, na hatimaye mazishi yatakayohudhuriwa na watu wa jamii hiyo ya kifalme pekee. Mwili wa malkia huyo utazikwa karibu na ule wa marehemu mumewe ambaye alikuwa Duke wa Edinburgh kwenye kanisa la ukumbusho wa Mfalme George wa Sita lililoko katika eneo la kanisa la St George's Chapel. Nancy Okware, Darubini Wikendi.
Na wabunge wameratibiwa